Mimi hapa.
Eh, kipenzi.
Mwambie awaulize vizuri hao watu wake. Uzuri sana watu wake wapo huku kuwa atakuwa na watuma wao ndo watakuwa wanampa majibu. Kama anafikiri mimi nimetoka familia za kimaskini kama watu waliozoea kudili nao, sio mimi. Ulizeni mimi ni mtoto wa nani, natoka familia ipi kwanza, kabla ya kufanya chochote.
Basi kama umejiaminisha basi kimpendeza kuanzia leo.
Mimi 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 Dar es Salaam eti sijaja kutafuta kusema labda sina wazazi, sina ndugu, sijui nimetoka kwenye familia ya
Mama heshima.
Mwanangu
kimaskini. Sijatoka kwenye familia ya kimaskini, kwetu hakuna njaa ya kunifanya
mpira nyewe mna kikundi hiki kimoja.
Kaka imeuliza shisha kwa mwenzangu na mimi shisha kwa mwenzangu.
nitumikishwe na mpumbavu yoyote. Kwa taarifa yake,
Una shisha ya nani?
Kuna mpira mwenyewe.
yaani yeye kama kajiandaa
Mimi ndo timu na
Shisha pale
kajipanga kufanya chochote,
wewe.
huko ndani.
Kimpendeza.
waambie hao watu wako, waambie hao watu wako kwanza, muda unawatuma, mchunguzeni kwanza, mimi natoka sehemu gani, natoka familia gani, afu ndo mje.
Nitakutafuta mke wangu ukiwa hapa. Mimi ndo nimesema na kuagizia shisha.
We pendeza, dawa ya kupunguza tumbo shilingi
Eh,
Tunakupenda kipenzi, tunakupenda.
ngapi?
100,000.
Nusu dozi.
Nusu dozi hakuna baby, siuzi, nauza full dozi. Kwa hiyo hapo umenielewa Sali?
Nimekuelewa kipenzi, mimi ndo timu yako sasa hivi.
Eh, nenda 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 kamjibu. Kamjibu mimi anapotaka ninataka, yani yeye kama kajipanga, yani mimi namsubiri, niko tayari
Dake,
Sina huo muda.
kumpokea. Mimi niko tayari kumpokea.
Siwezi wala kwenda kipenzi.
Yes, kaishazoea
Nilikuwa nataka nijue tu
Jamani, ngojeni kwanza niwaulize
yeye kaisha
kama
achana nao bwana,
swali.
uko lele lele.
wewe hujaanza ugomvi, ugomvi wanaanza wenyewe.
Ngojeni niwaulize swali. Dapendeza,
Kwa hiyo anakuanza mmalize, afu poa tu.
dapendeza, ngoja niwaulize swali. Kwani huyo rais, yani rais ana mchango gani kwenu? Niwaulizeni kwanza kitu. Rais Mungu au
Chizi tu.
Rais anakupoteza dakika moja, shida yake.
Mpumbavu kama pumbavu. Kashampoteza nani?
anakupoteza, yani anakupoteza nini?
Jaki si huyo?
Yani ana mchango gani katika maisha?
Jaki yupo hapo. Jaki Light yupo. Watu wote waliogombana nao kina Marieti sijui kina nani, mbona wote wapo? Kawapoteza kawapeleka wapi?
Wapo eti
Kwamba ana uwezo wa kuua mtu, atamuua nani?
yani, unajua mimi shangaga naingia TikTok nashangaa rais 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 eti
Kukupoteza ni wanavyoongelea kupoteza, unapoteza vipi? Yaani anakupoteza yeye kama nani?
Naona shengesha zake kwa vijana anavyoarushisha kichurachura, shoga yangu, ndio maana nikakuuliza.
ndo hapo anafanyaje?
Umeelewa? Churachura wa watoto muda mwingine, ndio maana nikamuuliza Pendeza, Pendeza, uko vizuri kuwa rais wa TikTok na wewe?
Ndio sasa hivi wameshamkata. Kwani mimi nishai kuwa na urafiki naye? Nishai kupanda kwenye live yake?
Hujawahi, hujawahi.
Sasa yaani namuogopa nini? Ananilisha, ananivisha, hanisaidii chochote. Yaweza kuwa pengine maisha ninayoishi ya yeye huko alipoishi hivyo. Msiamini TikTok. Mi niko Tanzania, mko na mimi hapa mnaniona. Kwa hiyo nyie ndio mtakuwa wa kwanza kumfikishia habari.
Basi kipenzi,
Mimi nimuogope huyo chizi?
basi kipenzi, tunakupenda.
Wewe ana kichaa kwamba atanifanya nini?
Rais rais rais
Yaani nataka tu nimwambie sio sijui wapi tu, kwa Tanzania hii hawezi kunifanya chochote, hawezi. Uwezo huo hana. Kumpoteza mtu ni kutoonekana kabisa na sio kwenda polisi. Na hawa polisi hajawapeleka yeye, mimi ndo nimeenda polisi kuwatoa, hajawapeleka yeye. Hawa wamepelekwa polisi kwa ajili ya matusi. Yale matusi ndo yamerekodiwa, yale matusi ndo yamefanya tokeo, wala sio yeye eti. Aya, yeye anawashitaki kama nani?
ndo hapo.
Rais Mama Samia peke yake,
Ehe, na wenyewe binadamu tu.
Yaani anawapeleka kama nani? Wamemfanya nini? Aya, kama yeye tu ana uwezo wa kuwapoteza, mbona hawa hapo mbona hawa hapo wako nje?
Rais Mama Samia babu we.
Mbona wako nje wanaendelea kwa kufanya shengesha, wanamuumiza kichwa vibaya mno. Kama alikuwa kweli kawapeleka yeye, si angeamua wasitoke? Chizi huyo akili hana, huwa anatembea na
Yaani mimi
Sasa hivi unampoteza mtu ambaye hata hajakuanza,
upepo.
yaani mimi nashangaga ukiingia TikTok
hajakuchokoza.
Yaani kwanza mimi mwenyewe nimeshangaa jana na nashangaa jana ananiongelea.
kila mtu rais.
Unaniongelea nini? Yaani wewe unaniongelea nini? Yaani kwanza nimemshangaa. Ih,
Mi nachokaga nikiingia TikTok kila mtu rais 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 rais.
Shangaa
Who is rais? Ndo nani yani? Watu mnapenda kujiamulia mambo.
Haya kuna rais wa Zanzibar hapa. Hebu panda tukusikie na wewe rais wa Zanzibar. Wewe chizi, mtu mzima ovyo, chizi chizi.
Nachoka.
Mambo.
Iye sio Mungu mpaka asujudiwe bwana.
Ndiyo, nipo nyumbani kwangu, waambie waje. Nipo nyumbani kwangu, wao wamekuja nyumbani, niko nyumbani ehe.
Mambo kipenzi.
Poa, rais wa Zanzibar niambie.
Poa, nilikuwa nimepanda juu kukuambia hongera na hawezi kufanya chochote. Unamuweza, unammiliki sasa hivi.
Asante, asante kipenzi.
Hakuwezi hata chochote.
Shukrani dada. Yaani mimi tu, yani baby, hata msiponitia moyo, yani mimi huyo anifanyi chochote.
Hakuwezi Hana uwezo, hana jeuri ya kufanya chochote bwana wewe.
Yaani anifanyi chochote. Yaani mimi kwa taarifa yake, nyie kwa mnaonifahamu ambao mshai kufahamu, mnashafahamu historia yangu.
Ah.
Kuna sehemu mlishanisikia nalia njaa, nalia kusaidiwa, sijui namtumikia mtu ili anilipe.
Sio kweli.
Watu mnanionaga tu naishi. Kwa hiyo watu wengi hawajui mimi ninafanya kazi gani, hawajui, wananiona tu na wasanii, hawajui hela yangu inatokea wapi. Kwa hiyo kaeni kwa kutulia, hawezi kunifanya chochote. Na kwa taarifa tu, mimi sijatoka familia ya kimaskini inayolia njaa. Labda kusema mtamuona mamangu, mtamsikia hapa, sijui mtamsikia nini. Watu wa Mwanza mlioko Mwanza, kama watu wa Mwanza wako hapa, wanajua mi babangu anafanya kazi mgodi gani. Mi sio mtoto wa kimasikini, kwa hiyo hawezi kunifanya chochote, hawezi, atajisumbua. Usimjibu di, namjibu vizuri kama alivyonia. Kwani mimi ni Mwanza, nimejikuta tu niko kwenye live yake. Mimi Mwanza simjui, simpendi.
Kwani mimi nilikuwa nataka kuuliza, kwa hiyo wewe ugomvi wako na yeye yule, wewe kina Jackie kuja kwako wewe au?
Labda mi sijui sababu, nasikia mi kumsaidia Jackie
Ah,
Na ugomvi ulianzia hapo,
kwenda sijui labda sijui kwenda polisi kumtoa, sijui kumnunulia simu, ndo imemuuma.
Unamsujudia rais, rais, rais huyo wapi? Rais gani yani kwa mfano?
unajua yule hana akili.
yaani shida imeanzia hapo
Si tumeona connection yako we Shei, connection yangu kama umeiona, mimi mwenyewe pia nishaiona baby, kwa hiyo hainitishi.
Rais Mama Samia tu.
Pendeza tajiri Mwanza anajulikana. Wewe unanijua, wewe unamjua baba yangu,
Pendeza, napenda unavyojiamini kipenzi.
wewe unamjua baba yangu. Thank you baby.
Sasa connection itasaidia nini? Yeye kama mbabe kugombana agombana wewe, connection itasaidia nini?
Mwanamke kujiamini.
Hiyo ndo kazi yake.
mto hapo.
Anaanzisha ugomvi alafu anaanza kukimbilia vitisho na mapicha manini manini, inahusu nini?
Anapenda kujiamulia mambo.
Chizi anajiamulia mambo.
Yeah.
Hana lolote, kaungua bwana, we pambana naye, pambana naye, hana chochote
Hiyo ndo shida hiyo. Hiyo ndo shida hiyo nilokuwa
Yani mi
tena, asikushughulishe yeye mwenyewe,
naizungumzia hapa.
ya,
connection zake zipo tele.
Hiyo ndo shida nilokuwa naizungumzia Pendeza.
Alafu sasa kibaya zaidi, yani wewe hujamuanza, yeye mwenyewe kaanza kukuchokonoa.
yani mi nimejikuta tu ananiongelea.
Bora ungemuanza, hujamuanza
Yani mi kwanza hana akili.
Yule kubwa jinga, yule kubwa jinga, yule ni kubwa jinga, hataki yani mtu yoyote
anakutaja inahusu nini?
Kubwa jinga, kubwa jinga.
amwanze asimwanze, anamwanza kumwingilia.
Yule watu wanauliza yule ni rais wa nini? Yule ni rais wa vichaa.
Hasa mambo ya Lukamba, si mambo ya nini yanahusu nini yani?
Rais wa utoko, yule rais wa utoko na machizi.
Yule rais wa uchizi, yule rais wa machizi.
Umebaruza vipi?
Nimekuta kamejaza,
Yaani mama mtu
Napenda leo
unaongea vitu
mzima anashindwa kukaa na
jamani,
vingine
familia yake, kazi kuleta mabibi TikTok, sijui ukoje, yani mtu mzima
mmeamsha vipi humu ndani? Mmeamsha vipi?
kimtokacho mtu ukiwa na maana gani kimtokacho?
ovyo. Baadaye akae sijui wajukuu zake, ana kazi ya kuja TikTok kuanzisha mabifu na watu. Ha,
Ye hali yake mwenyewe hajijui, hawezi kushughulikia watoto, hawezi kufanya kazi, hawezi kupika, yuko kama disable pale.
Umeona eh? Yeye akiamka ni TikTok akunje sura
Halafu yeye kazi anataka kulea watoto wa watu, watoto wake kuwalea hawezi.
eti anasema atanipeleka mjini.
Nakwambia vipi, yule panya unamuweza.
Yeye anipeleke mjini mimi au mimi nimpeleke mjini yeye? Kwa sababu yeye anajulikana tu TikTok baby. Yeye watu wanaomjua ni wa TikTok tu kwa ajili ya kutukana.
Of course hana hata
Mimi hawezi kunipeleka mjini, labda mimi ndo nimpeleke.
utampaisha tu yule, utampaisha.
Yaani mimi ndo nampeleka mjini. Kwa sababu
Mpeleke mjini.
anapenda kujiamua mambo.
jana nyewe wenyewe mmeona alivyokuwa ananiongelea ndo kajaza watu. Watu 1,000 ananiongelea.
Sikiliza, yule anachotaka we mpe, akitaka chochote we mpe, yule unamuweza kisawasawa.
Mi nampa yani anavyotaka nataka baby, yani anavyotaka anavyokuja mi ndo nitakavyompokea.
Mpe
Hata mimi
Una
panya tu yule.
Yule kashazoea kuwaburuza wengine, yule kashazoea kuwaburuza
baya dada yetu.
sio mimi, sio mimi na hawa kina Jackie saizi mi nawatia nguvu, hakuna atakayempelekesha hata mmoja na hakuna atakayemfanya chochote.
wengine. Eh.
Tuko hapa, hakuna atakayemfanya chochote.
Sasa
Kama Yesi amesema niko na sasa nakuja Tanzania very soon, aje tupambane live, yani tuonane, njoo wewe unajiamini, njoo usitume watu, njoo.
na aje na aje na aende.
Na kama hao unaowatuma, kama mnasikia hii live, kama mnajipenda, angalieni na mtu wa kumwendea kichwa kichwa.
Hilo ndo la msingi.
Mimi mwenzenu pia sina cha kupoteza vile vile,
Mm.
yaani mi pia sina cha kupoteza vile vile, yaani
Hakuna jipya, hakuna jipya, yote yashafanyika. Hata akikufanya vyovyote, wewe mlipe,
Pendeza, pendeza, pendeza.
be
muoneshe.
Wakina
eh.
Nashuka.
Kibomba, wakina Kibomba, wakina Mariafu
Asante mpenzi, nashuka.
Aya baby, karibu tena.
kawatesa sana.
Kawatesa, kawanyanyasa watu kawaongelea, kwa sababu nyie mkitaka kuamini mtu ana matatizo ya akili, kwa nini wewe kila mtu unagombana naye?
Kabisa.
Anataka asujudiwe, aonekane Mungu mtu.
Yaani wewe kila mtu wewe kwako mbaya, kila mtu wewe kwako ni mbaya, kwa sababu gani? Alafu kingine baby, kumsaidia mtu sio kumnyanyasa.
Cha kwanza hawezi kufungua live akatulia, lazima atukane.
Yaani haimaanishi wewe ukimsaidia mtu umnyanyase.
Kweli. Yaani ukifanya namna hii kisa
Yaani kwa sababu msaada sio lazima.
Mm.
Alafu saa hizi jinsi utaka kuona alivyo ni mshamba, unadai vitu vyako, si ulikuwa unamlipa ili akufanyie kazi? Hivyo vitu sio mali yako. Eti unataka sijui vitu sijui vitu bwana.
Ndo hapo sasa.
Wewe si ulikuwa unamlipa ili akufanyie kazi?
Ndo anasema eti ningewaona wa maana wangelegesha vitu. Makweli ule mlimbukeni jamani.
Jamani, nilipokeni wa maisha kabisa.
Limbukeni muhaya mshamba. Waya wenzio wamekaa wanafanya mambo ya makubwa huko, yeye anaendekeza chuki. Na siku zote mtu mwenye chuki, mwenye roho mbaya, ndio maana mambo yote ambayo anayapanga huwa hayafanikiwi, kwa sababu ni ana chuki na roho mbaya.
Kwanza hiyo ni dalili ya umaskini. Mtu unatoa msaada alafu unakuja kudai, huo ni dalili ya umaskini, ushamba
Ucha huyo ni mchawi.
kabisa.
Mi kanishangaza, kanishangaza sana eh, ukaniseme mimi wewe.
Na dakika 5 hazijafika. Toka bwana, alikwambia mbwa nani?
Msaada wa matusi pia sio mzuri, Oprah.
Kwa ngumu. Hapo ukumane hapo sasa tumbo joto.
Waya huwa hatupo hivyo pendeza, tuko simple na yeye ni mwaya wapi kwa kweli.
Anaona leo.
Hem, tuulizane kwa sababu mimi kwetu Mwanza mnajua eh, na nimekuwa na majirani wa.